Mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Spika, shukrani za dhati zinakwenda kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Joseph Pombe Magufuli kwa imani yake kwangu na kuniamini kuwa nitafanya kazi kwa moyo wangu wote na nitahakikisha kuwa nafasi hii aliyonipatia Mheshimiwa Rais sitamwangusha, nitakwenda kufanya kazi kwa wananchi wangu. Nipo hapa kama mbunge ambaye nimeapishwa, sina mengi. Kwanza, pili, kuwashukuru wananchi wote wa mkoa wa Lindi na Watanzania kwa ujumla kwa maombi yao, na mimi Mwenyezi Mungu amenijalia. Sina mengi ya kusema zaidi ya kumshukuru sana sana sana. Asanteni sana.
Mheshimiwa Spika, na mimi niungane na mbunge mwenzangu Mheshimiwa Riziki kumshukuru Mungu wa mbinguni sana ambaye yeye ilimpendeza Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anipe dhamana hii ya kuwa sehemu ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili tukausaidie umma wa Watanzania kuleta maendeleo katika nchi yetu, na mimi binafsi nikasaidie Chama cha Mapinduzi kuhakikisha yale yote ambayo tuliwaahidi Watanzania katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 na tuliyoyaahidi kwenye ilani yetu ya uchaguzi, lakini tukamsaidie ndugu yetu John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba yale yote ambayo amewaahidi Watanzania katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 tukayasimamie ipasavyo katika chombo hiki muhimili wa dola, Bunge, ili yale yote aliyoahidi yakawe uhalisia kwa Watanzania. Na mimi nitakuwa mwaminifu na mtiifu, nitachukua muda kujifunza na kuhakikisha ya kwamba maslahi mapana ya taifa letu la Tanzania ninayaweka mbele mchana na usiku, na kama tulivyo hapa, naomba Mungu wa mbinguni anisaidie ikawe hivyo sawa sawa na matarajio ya Watanzania na mkuu wetu wa nchi ndugu yetu John Pombe Joseph Magufuli. Asante sana.